Kwa ninavyozungumza usifikiri namlinganisha Mungu na mchawi. Natoa ushuhuda. Kwa hiyo hata kama kuna mchawi yuko huko ndani, uwe na hakika hatukuzungumzii wewe, tunazungumzia aliye juu mwenye mamlaka makuu sana. Wewe ni kipengele kidogo sana. Wewe ni kipengele kidogo sana. Hatuwezi kupoteza muda kukuzungumzia, ila inapofika mahali tunataka kuzungumzia ukuu wa Mungu tuliye naye, lazima tuzungumzie. Hawa watu wanaitwa Freemason, na kipindi hicho tulikuwa hatujafahamu kama ni wao. Wanasema kuna tarehe zao, wanasema kuna namba zao wanazo, na hizo namba zikifika, kwa nini Roho Mtakatifu ameniruhusu kusema hivi leo? Hizo namba zikifika, wanaangalia kama wanashindwa kutoa sadaka ambayo waliambiwa waje watoe, waliambiwa, walitumwa mission, walitumwa kama kazi waje kufanya. Wakishindwa kutoa sadaka, labda kama wanataka kumtoa mchungaji, wakashindwa, wanachofanya hawarudi bure, hawawezi kurudi bila damu, lazima waende na damu. Kwa hiyo wanachofanya, wanaangalia wale watu ambao kwanza wanamuibia Mungu, alafu wana nembo zao. Unajua nembo zao zikoje? Nembo zao, kuna nguo fulani hivi ambazo unaweza ukavaa, unashangaa lidude liko hapa kama ni fuvu fulani hivi, fuvu la mtu liko hapa kifuani, umevaa, unahisi labda kale ni kaurembo. Sikiliza, ile unapovaa, wao kokote walipo wanakuona, popote unapotembea wanakuona. Siku wanakosa sadaka, unashangaa tu amepata ajali, amepata ajali. Kwa nini mwingine asipate? Kama huna damu ya Yesu inayokulinda, maana kuvaa hiyo nguo sio shida. Aliyekutuma ana nguvu kuliko aliyewatuma. Kama hana nguvu, uwe na uhakika wanakumulika tu, wanakumulika, wanakumulika. Siku wanakosa sadaka, wewe ni sadaka yao. Tangu sasa, roho ya mauti inayowafuatilia watu kwa njia ya nguo, we kama huko humu ndani, kwa mamlaka tulionayo huku madhabahuni, tunaikata. Kwa unapozungumza, nazungumza kama ushuhuda, usichukulie kama ndio wewe. Kwa wewe tumekufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati wanakuja, ile namba ilikuwa ni ile siku, na kwa sababu tuliharibu mambo yao kule kusini, wakawa wametutarget. Mimi nimebaki na gari, niko na gari la mzigo la vyombo nyuma, wenzangu wamekuja wako na costa mbili. Kumbe ilikuwa kwenye saa 8 saa 9 usiku. Kumbe wakati wako njiani wameshaandaa mazingira na kila kitu kilikuwa kimeandaliwa, kila kitu mpaka mahali, mpaka saa, kwa sababu hawakuui bila saa zao kutimia. Wana mida yao, ikifika ndipo wanakumaliza, wanaelewa. Kwa hiyo walikuwa wameandaa saa, walikuwa wameandaa mahali, mazingira na tarehe vizuri. Sasa hawa watu wanaoitwa majeshi ya Bwana, sisi tulikuwa tunaita majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana, majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Wakiwa kwenye gari ni rapa katatapasatora bakoko sekete. Walipofika pale mahali, ikatokea magari mawili kama yanafukuzana hivi, na dereva wetu naye akaanza kukimbia, maana sijajua ni nini huwa kinatokea kwenye vichwa vya dereva. Hata kama hakuna kinachotokea, hakuna hasara atakayopata akipitwa, akiona mwenzake anakuja naye anaenda kwa kasi. Wakaanza namna hiyo, lakini yule wa nyuma akapita kwa kasi. Kumbe anapita, kuna gari la mbao liko mbele ambalo lilikuwa limepaki na hawajaweka kiashiria chochote cha kupaki gari. Yaani lile gari limetupita kama limewapita, mimi sikuwepo kwenye gari, limewapita kama dakika 2-3 hivi. Mke wangu alikuwepo ndani ya gari.
Wakati huo hakuwa mke wangu, lakini yaani kilichotokea ni kwamba gari lilifumuka, yaani zile mbao zilipita zikatokeza upande wa nyuma wa gari. Sasa ilikuwa imebeba kina nani? Mliwahi kusikia ajali ya 5 star? Mliwahi kusikia 5 star? Wale ile timu ya mziki inaitwa 5 star. Sio kusikia mwalimu? Sio kusikia? Wale watu walikufa. Ile timu tuliotoka nayo kazini wanawaangalia hivi. Sikujua ni nini kilitokea. Siku moja nipo Ubungo, watu wengi, nikakutana na mmoja aliyekuwa ametegesha ile ajali na ambaye alikuwa ametoka kuzimu, lakini ameacha, amempa Yesu maisha. Akawa anaelezea kilichotokea. Wakati anaelezea hakujua ya kwamba mimi ni mmoja wao. Sawa. Nikamaliza, nikaishia hapo hapo. Nikajua. Tangu siku hiyo nikajua kweli ukimtumikia Mungu, mkono wa Mungu uko juu yako. Mkono wa Mungu uko juu yako. Unapoambiwa utoe sadaka umtolee huyu Mungu, toaga bila kulalamika. Kabisa kabisa. Maana wanasema kama mtu angefunguliwa akili na ufahamu aone vile ambavyo wanamuinda, usingetoka ndani. Usingetoka. Kama wangetufungua akili tukajua ile siku, tusingesafiri. Lakini kweli yupo Mungu anaishi. Yupo Mungu anaishi. Yupo Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akiangalia sasa, kwa nini anafanya kazi kubwa namna hii kumwelimisha mtu wake juu ya sadaka yake. Wakati mwingine anaangalia huu mti usiozaa, kwa nini siuachiage tu ukatwe? Lakini Yesu mwenye huruma, Biblia inasema amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea. Kila Mungu akisema nataka kuukata huu mti, anasema Baba acha niendelee kumwagia. Inawezekana kuna saa ataelewa. Na inawezekana nimekuja Mlandege kwa kusudi moja. Inawezekana nikimaliza semina usinione tena. Ilikuwa nimekuja kwa ajili hii tu kukueleza ili uelewe ya kwamba yuko Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anasema huu mti usikatwe, Baba usiukate, uache, acha niendelee kumwagilia. Kuna siku wataelewa tu. Mimi nimepanga kwamba nitakuwa hapa kwa muda sawa, lakini naweza nikamaliza tu nikaondoka. Huwezi jua. Inawezekana hii ndio ilikuwa misheni yangu hapa. Na ndio maana ninaposimama hapa kusema, nasema kwa ujasiri, nasema kwa uhakika, maana najua aliyenituma anamaanisha nini. Jambo la tatu, Mungu kwa nini anataka kila mtu amtolee sadaka? Utajiri aliyoweka ndani ya mtu. Utajiri Mungu aliyeweka ndani ya mtu. Ninaomba unisikilize kwa makini sana. Kwa makini sana. Ninaomba tusome kile kitabu cha Mithali mlango wa 23. Nataka tusome ule mstari wa 7 kipengele cha kwanza. Mstari wa 7 kipengele cha kwanza. Mithali mlango wa 23 mstari wa 7. Mstari wa 23, mlango wa 23 mstari wa 7 kipengele cha kwanza tu, vingine mtasomaga.
Neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo. Ndivyo hapo ndipo kwa nataka.
Huko kwingine utasoma tu baadaye. Kama mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia ya Kiingereza inasema, baba yangu Fungo najua yupo, atanikosoa kama ninakosea. Inasema hivi, sasa nasoma kwa Kiswahili lakini imeandikwa Kiingereza. Vile mtu anavyofikiri, sio aonavyo, anavyofikiri ndivyo alivyo. Vile anavyofikiri ndivyo alivyo. Asante. Anavyofikiri ndivyo alivyo. Maana yake ni nini? Lile neno fikiri, tafsiri yake ni hii. Tafsiri yake ni hii. Kama tungeondoa ile neno fikiri tukaweka maana zake, maana yake ya kwanza, vile anavyoamini ndivyo alivyo. Yaani kama unaamini mimi ni maskini, ndivyo ulivyo. Kama unaamini mimi ni tajiri, ndivyo ulivyo. Kama unaamini mimi ni mtu mdogo sana, ndivyo ulivyo. Kuna vitu vingi sana Mungu ameviweka ndani ya mtu. Vingi sana. Ambapo kila Mungu akikuangalia duniani anashikwa na hasira. Kwa nini huyu mtu haoni nilichoweka ndani yake? Na ameweka kwa makusudi, sio kwamba amekosea. Ameweka kwa makusudi. Na ametofautisha kila mtu na ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu unayemuona ana kitu chake tofauti kabisa. Mungu aliweka kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Na amekutengeneza kwa namna ambavyo imebeba uhalisia wa kile ulicho nacho. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja, mtumishi mmoja alikuwa anahubiri akasema kulikuwa kuna familia moja ilikuwa na watoto kama watatu, wawili, wanne hivi. Sasa kule kwa wenzetu wanapokuwa watoto wawili watatu, anaangaliwa mtoto anapenda nini, alafu kile anachopenda ndicho anachosaidiwa, halazimishi. Yaani kama ni mziki ndio anapenda, halazimishi kwenda kusoma udaktari kwa sababu baba amesoma udaktari. Kwa hiyo wanaanza kumsaidia akiwa mdogo. Sasa ikatokea kwamba kuna mtoto kati ya wale watatu wanne, kuna mmoja amezaliwa kilema. Sasa familia ikaangalia ikasema, ngoja tuwasaidie hawa ambao ni wazima ili waje kumsaidia huyo ambaye ni kilema. Na wakaona kuna mmoja anapenda mziki sana, na kwa sababu ya huyo anayependa mziki, familia ikanunua kinanda nyumbani na akakodiwa, akalipwa mwalimu wa mziki mamilioni ya pesa aje kufundisha huyo mtoto nyumbani. Na akaanza mwalimu kufundisha kwa uaminifu kabisa nyumbani. Anafundisha wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yule mtoto ambaye ni kilema hakuna chochote anachofanyiwa. Nataka nikwambie, Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya. Kila unachokiona kwenye maisha yako ambacho sio ambacho Mungu mwanadamu amekutendea, yani hakijatokea kwa sababu ya makusudi ya mwanadamu, kimetokea kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Uwe na hakika hicho hicho ni rungu la kukupeleka mahali. Ule ukilema wakawa wanamtupa yule mtoto. Wenzao wakija kuanza kuchezea kinanda, mtoto anafungiwa chumbani. Wewe si subiri, utakuja kusaidiwa na wenzako. Yule mtoto akawa anahuzunika sana ndani ya moyo wake. Siku moja wakati watu wamekwenda kula, maana kila wakiwafundisha hawa ambao wanaonekana wana akili sana, wana uwezo, hawaelewi kwa haraka. Siku moja mwalimu akawa ameboreka, amechoka, akawachukua wakaenda kula. Yule kilema akaachwa pale mahali walipokuwa wanachezea kinanda. Hawezi kutembea mtoto yule. Lakini asante Yesu, Akajiburuta, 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 ghafla akafika kwenye kile kinanda. Kwa kuwa hawezi kupiga, akaamua ndani ya moyo wake, napenda sana hii, akaanza kuchukua mikono, anapiga pam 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 pam, yaani anapiga mpaka ikawa kero. Anapiga, anapiga, anapiga. Ghafla anapoendelea kupiga, anashangaa ka sauti kanakuja taratibu kutoka ndani ya moyo. Ghafla wakati anaendelea kupiga kile kinanda, ile sauti inayotoka ndani ya moyo, kinanda kinakubali. Ghafla wakaanza kusikia kule kwenye chakula kuna sauti nzuri inatoka kwenye nyumba ya kupigia mziki. Wakajua labda kuna kambi ya Waebrania imevamia kwenye kinanda. Wakarudi, wakaacha chakula, wakarudi. Mama na baba wanaangalia, na yule mwalimu na wale ambao walikuwa wanafundishwa. Wamekuja kwenye kinanda, wanaanza kuangalia, ni mtoto ambaye ni kilema ndo anapiga kinanda. Sikiliza, hajawahi kufundishwa kama walivyofundishwa wengine. Alijiburuta tu akaenda kwenye kinanda, akaanza kupiga, akapiga, akapiga. Baadaye sauti, Biblia inasema nina wimbo mpya humo ndani ya moyo. Wimbo mpya ukifunguka, dunia itakubali tu, hata kama hawataki watakubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo mpya, wimbo mpya wa mtoto ukafumuka ndani ya moyo. Kinanda pamoja na kwamba hakijawahi kupigwa na mtoto, kikakubali mapigo ya moyo ya mtoto. Sikiliza, wakaanza kuwaza, baba ameacha chakula, mama ameshiba ameacha chakula, mwalimu ameshiba ameacha chakula, kaka dada wameacha chakula, wameshiba. Wameanza kuangalia mtoto anapiga kinanda, alafu kila mtu amesimama anatoa machozi, hajui machozi yanatoka wapi. Kila mtu analia. Mtoto akaendelea kupiga kinanda, hata hawaangalii. Endelea kupiga kinanda kidogo, nyimbo za kuabudu zikaingia kwenye mioyo ya wazazi. Alafu Roho Mtakatifu akateremka. Mtu ambaye hajawahi kufundishwa kinanda, nani aliweka kama sio Mungu anayeishi milele? Tangu hapo album zikaanza kuporomoka ndani ya familia. Waliokuwa wanatengenezwa, wanafundishwa, hawajui kutoa album. Ambaye hajawahi kufundishwa anapromosha album ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi naulizaga, tunaona wengine wanatoa album, tunaona wengine wanacheza mpira kina Ronaldo, wanalipwa milioni dola milioni 600 kwa mwezi. Wewe ukipewa hizo hela huwezi kuzibeba. Lakini mtu anacheza mpira ndani ya uwanja dakika 90, analipwa pesa ambayo wewe unalipwa hata utakapokufa mara 7 na kufufuka huwezi kufikia. Unafanya mchezo, nakupigia hesabu sasa hivi. Mimi nalipwa milioni 1 kwa mfano. Yeye analipwa milioni 600 dola. Piga mara madafu ya kwetu ni shilingi ngapi? Bilioni 2 na kitu. Gawanya bilioni 2 na kitu kwa milioni 1 ya kwangu. Ni miezi mingapi? Miezi mingapi? Ni miezi mingapi? 2000 na kitu. Gawanya kwa 12. Miaka mingapi? Miaka mingapi? 2000 na kitu gawanya kwa 12 ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Baba unagawanya? Ni miaka mingi. Siku moja niliwahi kupiga nikajikuta ili niweze kufikia mshahara wake wa mwezi mmoja. Yeah. Hii dunia sio sawa, haiko sawa. Haiko sawa. Ili niweze kufikia mshahara wake wa mwezi mmoja, lazima nife mara ya kwanza. Yaani nizaliwe nifanye kazi miaka 25 Tanzania, nife, nizikwe, nirudi tena kama itatokea kama Yohana. Alafu nifanye tena kazi, nife, nizikwe tena. Alafu ikitokea kama Yohana nirudi tena. Nifanye tena kazi kama mara 8 hivi. Nafikia mshahara wa mtu kwa mwezi. Kwa nini? Wimbo mpya umetoka ndani ya moyo wake. Kinacholipwa ni wimbo mpya. Rapakata. Kinacholipwa ni wimbo unaotoka ndani.
Ndio maana wakianza kuimba nyimbo zao mpya, unaanza kusema si wimbo fulani mzuri. Asema mimi natamani mtoto wangu wacheze siku moja. Wa kwako mpya uko wapi? Tafuta wimbo wako mpya. Ukiuimba huo wimbo, mimi nakuhakikishia hata nchi yetu hii inaitwa budget, ukiimba wimbo wako mpya alafu ukalipa ile inaitwa VAT, ile kodi, kila mtu akaimba wimbo wake mpya alafu tukalipa kodi, watakuja kutuomba msaada. Tafuta wimbo wako mpya uko wapi? Na hicho ndicho Mungu anachotaka, sadaka utolee hapo. Ndio maana akiangalia anaona utajiri tu ndani yako ambao wewe huoni. Kuna vitabu vingi sana viko ndani ya moyo wako, havijaandikwa, viko vingi sana. Mungu anasubiri siku uanze kuviandika hivyo vitabu. Zipo nyimbo mpya nyingi nyingi ndani ya moyo wako, nyingi. Ndio maana kina Rose wanatoa mpaka leo hawajachakaa, mpaka leo wanatoaga tu. Zipo nyingi. Biashara zipo nyingi sana ndani ya moyo wako, zipo nyingi, najua zipo nyingi. Zipo nyingi. Hicho ndicho kinachomuuma Mungu. Maana anaona sadaka nyingi sana zipo ndani ya moyo wako, bado hazitoki. Kila akiangalia anasema kwa nini nisiukate huu mti? Shida inakuja wapi? Tunaogopa kuimba nyimbo zetu mpya. Maana ghafla tunapoanza kuimba nyimbo zetu mpya yanaibuka mambo. Usifikiri kuimba wimbo mpya ni kitu rahisi. Ndio maana unapoanza kuimba wimbo wako mpya, apostle, unapoanza kuimba wimbo wako mpya, uwe na hakika watatokea watu watakukata panga. Wakikukata usiogope. Imba wimbo wako mpya. Usiogope, usiogope. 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 Na hamna aliyekuwa mzee hapa ambaye ataweza kuimba wimbo. Nakuambia, tukitoka hapa lazima tukaimbe nyimbo zetu mpya. Usiogope. Oh, wananisema kanisani. Kwani wanajua ulikotoka wewe? Hawajui. Mkamuulizage mtu yoyote. Hawajui. Na kwa sababu hawajui, wanaona tu ule ujasiri wako wa kuimba, wanaanza kuona huyu akiachiwa akatoka atakuwa maarufu kuliko sisi. Kwa hiyo inabidi tumwanziaje huku huku chini kumkata mkasi mkasi. Sikiliza, wakianza kukata namna hiyo, panda juu yao, kanyaga mikasi, tembea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hivyo hawawezi. Ni maneno tu ya hapa, lakini hawawezi. Nawaambia kweli, hawawezi. Na usifikiri Mungu anaangalia elimu ndio upande. Elimu ni daraja tu. Elimu itakukutiaga huko. Hivi nyinyi mnaelewa Bill Gates ni tajiri wa dunia namba 1 sasa hivi, lakini hana degree hata moja. Nawaambia kweli, aliposikia tu sauti ya wimbo unaanza kutoka ndani ya moyo mtamu. Sasa ule wimbo ukawa umezidi elimu, maana kila anachomwambia profesa, profesa haelewi. Anajua profesa hajawahi kusoma hiki nilicho nacho. Kwa hiyo cha msingi niachane na hii kitu inaitwa elimu kwanza, nikatengeneze kwanza wimbo mpya. Leo anaimba nyimbo mpya na digrii 38 na hajawahi kwenda chuo hata kimoja kati ya digrii zote. Walimletea baada ya nyimbo kuwa tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyimbo zilipokolea ndani ya moyo, wakaona hatuna namna, huyu mtu ili tuweze kumuingilia, maana amekuwa tajiri sana, ngoja tumdanganyage na digrii zetu hizi ili tuweze kumuingilia. Kwa hiyo siku ambapo utaweza kuuleta wimbo wako duniani, tukaupenda na tukajua, tutakutafuta tu. Na vyuo vyetu hivi, vyuo vikuu vya Dar es Salaam, tutakutafuta tu. Tutakuletea degree wenyewe. Hivi hamjasikia Diamond anataka kumpa degree chuoni pale Dar es Salaam? Hamjasikia? Hamjasikia? Hey. Kama sio wanazuoni waliinuka wakazuia, walishampa. Nini? Wimbo mpya. Kitu kimefumuka ndani. Nasikiliza.
Hakuna mtu anaweza kuzuia wimbo mpya ukishatoka. Watanena tu. Wewe kinachokusumbuaga ni haya maneno ya hapa mwanzoni ndio yanakusumbua. Sasa sisi tuliojua ya kwamba aliyetuita ni mkuu kuliko pereperepere, hatuangalii pereperepere, zitakuja baadaye. Tunapiga kazi ya Bwana. Tunapiga kazi ya Bwana aliyetuita kwanza, alafu baadaye watakuja wamepiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kumhuzunisha Mungu. Imba wimbo mpya ulioko ndani. Imba wimbo mpya. Usianze kujiuliza nitapata wapi kianzio. Aliyekuita anajua. Ikiwa biashara watakupiga perepere nyingi sana. Unajua inawezekana huyu ni mdogo wangu, huyu mnamuona, huyu anafanya biashara. Na juzi tuliwekwa ndani siku 3 kwa sababu ya biashara yake. Wanasema eti hana leseni. Katoa leseni, anaambiwa unalipa watu chini ya kiwango. Anatoa mikataba, anaambiwa unajipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Sasa nawaambia, na mimi mmenifunga ndani ili weje? Aliyenifunga mimi ni nani? Maaskari wanajua sisi, wanasema sisi hatujui, tumetumwa. Mwingine mkuu wao anakuja anasema hao watu mmewafungia nini? Maaskari wanamwambia sisi tumetumwa. Kwani si ninyi mnatutumaga? Tumetumwa. Nauliza kosa langu ni nini? Sawa, mkurugenzi wa kampuni, kosa langu ni nini? Na huyu mwenzake, mimi kosa langu ni nini? Naambiwa kesi yako iko kwa mkuu wa kituo. Kama wamekuja kunichukua saa 10 usiku nyumbani kwangu. Kinachopigwa sio huyu, kilicho ndani ya huyu ndicho kinachopigwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia huu ndo wakati wa Bwana umefika. Ukishaona, sikiliza, nakuambia kitu cha muhimu. Ukishaona wameanza kukupiga, ujue karibia yai inapasuka, na wameona kwenye ulimwengu wa roho. Kazana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameanza kuja. Juzi naambiwa wamechimbia pale getini wanapoingia, baba, getini wanapoingia pale kwenye nyumba yake, wamechimbia kitu chini ili akija mtu yoyote asione uzuri wa ile biashara. Nikamwambia kazana, bado hatua moja, vuta hatua nyingine mbele. Baada ya siku 2 watakuja kukuona huko angani. Leo wamefukia, watakuja kusema wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa viwango vya juu sana. Amekupa viwango vya juu sana. Na Mungu anataka wewe hivyo viwango ambavyo amekupa uvifanye vitende kazi ili uweze kutenda kazi yake duniani. Sikiliza, sikiliza. Umaskini ni pepo kama pepo jingine. Kama unaomba kwa sababu ya kufukuza mapepo, tuingie kazini, kemea pepo kama pepo jingine. Umaskini ni pepo kama pepo jingine. Ndio maana ameniambia anataka akurudishe kwenye kiti chako unachostahili kukaa. Kwa nini? Ukikaa kwenye kiti chako unachostahili kukaa, unajua yale magari ya mbio, gari linapotengenezwa, kwa mfano hili gari la V8 linapotengenezwa linakuwa na spidi 240. Kuna mtu anaendesha spidi 150, anajua anakimbia sana. Anakuja mtu ameweka spidi 200, anampita kama amesimama. Watu wengi mnayo magari, tatizo ni moja tu, mnaendesha magari kwa spidi 60. Hamjawahi kujua ya kwamba ndani yenu kuna spidi 240.
Siku ukijua watakushangaa. Jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne. Kanuni na utaratibu aliyojiwekea Mungu. Kanuni na utaratibu aliyojiwekea Mungu vinamsababisha ahitaji sadaka kwa kila mtu. Kwa kila mtu. Mungu alishaumba dunia na akamteremsha mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, na akaweka kanuni ya kwamba mimi ni roho na siwezi kufanya kazi duniani isipokuwa nimepata mwili. Yohana mlango wa 4 mstari wa 24. Yohana mlango wa 4 mstari wa 24. Yohana mlango wa 4 mstari wa 24. Twende mwinjilisti.
Yohana 4 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Tafsiri yake ni hii: Mungu ni roho, na wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Wanaomwabudu Mungu ni kina nani? Sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani? Wanadamu. Wanadamu wanakaa mbinguni, wanakaa duniani. Wanakaa duniani. Mbinguni wanakaa kina nani? Na malaika. Na nani? Na Mungu. Na nani? Na Yesu. Na nani? Na majeshi ya Bwana. Kuna sauti naisikia huko katikati. Na nini? Nasikia sauti roho. Na roho, si ndio? Si ndio wanaokaa mbinguni? Si ni mimi leo nikifa naenda mbinguni? Mimi nikifa naenda mbinguni, si ndio? Kwa hiyo manake roho ndio wanaokaa mbinguni. Sisi wenye mwili tunakaaga huku duniani. Na wenye ibada kwa Mungu ni sisi wenye mwili, si ndio? Maana yake ni hii. Maana yake ni hii. Kama Mungu angetaka sisi wenye mwili tumwabudu kwa miili hii, maana yake kusingekuwa na sababu ya kusema wanaomwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni kwamba hakuna roho inayemwabudu Mungu ikiwa hapa duniani. Wanaomwabudu Mungu ni wanakuwa na mwili na roho. Kwa hiyo ili tuweze kumwabudu Mungu ambaye yuko rohoni, lazima hii miili yetu kwanza tuinyamazishe ili roho zetu zipate kumwabudu nani? Mungu. Kwa nini roho zetu zimwabudu Mungu zikiwa kwenye miili? Sababu ni kwamba zikimwabudu Mungu zikiwa kwenye miili, tunaweza kufuta vilivyo vya mbinguni kuvileta mwilini. Kwa nini tuvivute vilivyo vya mbinguni tuvilete mwilini? Ni ili tuweze kumtafsiri Mungu duniani kama alivyo mbinguni. Hivi unafikiri unavyoimba sauti hiyo inayotoka kwa mfano, alafu kila unapoimba kuna mtu huko akisikia tu unaimba anaanza kutokwa na machozi ya kububujika. Hivi unafikiriaga ni wewe unaimba? Yaani kuna malaika fulani anaimbaga, kuna roho fulani inaimbaga huko mbinguni, alafu inashindwa kuimba huko mbinguni na hiyo sauti kutoka huko mbinguni na kufika duniani. Kwa hiyo ile sauti inateremka ndani ya mwalimu, kwa kianza kuimba Unahisi kama ni mbingu inaimba, ingawa ni inatoka kwenye sauti ya mwanadamu, kwenye mdomo wa mwanadamu. Kwa unaweza ukaanza kufikiri, ndio maana Biblia inasema utukufu wote ni wa Mungu. Mungu hachangii utukufu. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanya kazi sio mwanadamu, ni Mungu ndani ya mwanadamu. Ila sasa, ngoja usiende haraka. Ila sasa kwa sababu kule mbinguni hawawezi kuvusha kutoka mbinguni vile vile walivyo mbinguni, lazima watafute kitu kilichoko duniani wapate ushirika. Wapate ushirika na mtu aliyeko kwanza hapa duniani. Wakishapata kale ka ushirika, ndipo kale ka mtu kanakuwa kama vile bomba fulani hivi, bomba. Ile bomba inamimina kutoka mbinguni inaleta duniani. Ikileta duniani, kale ka mtu kanaanza kupata sifa, maana kanafanya vitu ambavyo haviko duniani, viko tu mbinguni, ila ameweza kuvitafsiri vya mbinguni, amevitafsiri kwa mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu wa kawaida akiona anaona hai kitu haipogo, haijawahi kuwepogo duniani. Kila akiona anaona vitu vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, umenielewa. Kwa unashangaa huyu mtu anaimba vinatoka vitu vya ajabu ambavyo mtu akianza kuangalia anaanza kulia. Unafikiri yule mtu kwa nini analia wakati anaimba ni mtu mwingine? Anatafsiri vilivyo mbinguni, anavileta duniani, na vile vinavyoanza kuimbwa hapa duniani, ghafla ghafla mamajusi wanaona ile nyota. Wakishaona ile nyota wanaanza kumtafuta. Wakishaanza kukukata mtama hapa chini, wanaojua wanachokifanya wanakunguta miguu, wanasonga mbele. Wasiojua wanaanza kulaumu, hapa kanisani huwa tunapigwa tu maneno, tuna nani hivi hivi. Ukianza kusikia vimeanza kutokea hivyo, juaga ya kwamba kazi imeanza uliotumwa. Kwa sababu kazi ulioanza uliotumwa imeanza, chapa lapa, songa mbele. Wanasemaga eti moyo sukuma damu na si vinginevyo. Wakianza kujaza moyoni, waachie vya kwao, kung'uta miguu, songa mbele. Yuko mfalme aliyekushika mkono ambaye hawezi kumwona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakianza kutafsiri vya kwao hapa duniani, wewe endelea kutafsiri vya mbinguni. Wanaanza kufananisha vya duniani na vya mbinguni. Wewe unatafsiri vya mbinguni, wanatafsiri vya duniani. Unatafsiri vya mbinguni, wanatafsiri vya duniani. Vya duniani vina expire, vya kwako vinaendelea kuwa original. Siku moja ngoja. Siku moja wanajikuta wameishiwa kabisa. Wewe ndio kwanza unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji sasa anashindwa kuendelea sasa. Amekuja. Debo. Aya. Sema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Pole.
Asante.
Umechoka eh? Maisha mengine bana. Sasa Kazi imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Njoo salimie kidogo basi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema ya kufika hapa kanisani. Mimi sio mwongeaji, lakini naweza tu kuonyesha kwamba nafurahi au nakupenda hivyo tu yani. Kwa hivyo nawapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuwa na maneno mengi. Ndio hivyo hivyo tu alivyo. Ila sasa Debora ndo bala yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliposikia wimbo unaimba ndani yangu, hata kazi haikunizuia. Niliposikia sauti ya wimbo unalia ndani yangu, kazi haikunizuia. Maisha ya kawaida hayakunizuia. Maana nilijua siku nikikaa kwenye kiti, maadui zangu watanyamaza kimya. Nisikilize. Ikiwa sauti ya biashara inalia ndani yako, unahisi kabisa huna mahali pa kuanza, kaanze. Ikiwa unasikia sauti ya huduma inalia ndani yako, usianze kujiuliza naanzaje, kaanze. Yupo aliyekuita, anajua unaendaje. Ndio maana usianzage kuombaga tuwe Mungu akupe mke. Katafute mke. Wewe, Biblia inasema Yesu Kristo amekufa msalabani ili kutuokoa sisi na dhambi zetu, lakini anasema anayependa na aje kwangu. Alafu Yesu huyo huyo, hivi kati ya wokovu na mke na mume kipi cha muhimu? Sasa huyo asiyekulazimisha upate wokovu leo akulazimisha upate mke. Huyo asiyekuchagulia ukae kwenye dhambi au ukae kwenye wokovu leo akuchagulie mke. Sikiliza wewe, fungua macho yako vizuri. Fungua macho vizuri. Kama ulikuwa umeyafunga, fungua vizuri. Maana inawezekana kila siku mke wako anapita hapa, kila siku anapita hapa, lakini umuone. Fungua macho vizuri. Fungua. Kila siku mume wako anapita hapa mbele, umuone. Unaenda kulia kanisani masaa 24, anapatikana huko eh. Fungua macho. Fungua macho, fungua macho. Alafu ukishafungua macho anakuja automatically. Wamenielewaga, wamenielewa, wamenielewa. Wamenielewa. Yeye Mungu alichofanya, alimtengenezea Adamu vitu vingi, alafu akamwambia katika hivi chaguaga. Kwa nini asimwambie nimekuletea hii hapa? Hivi siku hiyo yako kamoyo kako kakupenda, kanapoanza kupenda. Na unajua siku watu wanagombana, hata kama tuko hapa karibu, eti tunagombana, tunapigiana kelele kabisa. Siku anaanza kupendana sasa. Yaani wanaweza wakakaa karibu hivi, hata wasiongee kabisa. Lakini kitu kinapekecha ndani. Siku nyingine wakishafunga na harusi, mpaka na sauti, mpaka na kuongea hawaongei, lakini kuna namna tu akimwangalia anajua huyu anasema nini. Inatokeaga wapi ile? Hiyo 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 ndio Mungu alitupaga. Funguaga macho, onaga. Bwana Yesu asifiwe. Onaga, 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 onaga. Wasikuzuie, ona. Na ukiona kachukue, maana Bwana amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona biashara mahali na ndani yako kunalia, usianze kukaa kikao na watu wenye mwili. Hawatakuruhusu hata siku moja. Chukua hatua. Chukua hatua, chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Usikae kikao na wenye mwili. Wenye mwili walishindwa kumruhusu Yesu aitwe mfalme, walishindwa. Na wakijua kabisa huyo ndiye mfalme, walishindwa kumruhusu, maana walijua tukiachia hiki kichwa kitatuondolea sifa yetu. Ndivyo ilivyo. Wakikuachia utawaondolea. Na hata hivyo Hamtakuwa na sehemu, hamtakuwa na sehemu na sehemu, hamtakuwa na sehemu ya urithi katika dunia. Akawaambia, ninyi ndio mtakuwa urithi wangu, mimi ndio nitakuwa urithi wenu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuteremka duniani aje atafutage pesa awaletee makuhani madhabahuni. Lazima zaka iwepo, lazima malimbuko yawepo, lazima ahadi iwepo, lazima vyote viwepo. Kwa nini? Ili Mungu aendelee kuwa na makuhani madhabahuni. Kuna vitu Mungu anataka kuwateremshia watu wake, lakini kwa sababu makuhani ndani ya mioyo kunalia, kuna vitu vimeziba, Mungu anashindwa kuteremsha. Ndio maana nimekuja hapa Mlandege kukuambia hii ni saa ya Bwana. Hii ni saa ya Bwana. Isingekuwa saa ya Bwana asingeruhusu haya mambo yatokee. Hii ni saa ya Bwana. Hii ni saa ya Bwana. Kwa sababu hiyo ameruhusu yatokee. Kwa sababu hiyo ameruhusu yatokee. Yesu Kristo amekaa kwenye mkono wa Mungu Baba wa kuume kwa miaka mingi kwa niaba yako. Kila wakati anamwambia Mungu, wewe zuiaga tu, subiri tu, mwaka huu kuna uwezekano akabadilika, akaanza kukutumikia kwa njia ya sadaka. Naomba Mungu usiukate huu mti. Mimi ninaona mbele, naona kuna siku atabadilika tu. Kuna siku tu atabadilika. Kwa Mungu akaendelea kukuacha kwa sababu ya Yesu. Yesu analia kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa sababu yako. Kuna siku tu atabadilika. Kuna siku atabadilika. Leo hii ni ishara ya kwamba hii ni saa ya Bwana. Hii ni saa ya Bwana. Walizuia kwa miaka mingi, lakini mwaka huu ni mwaka wa kutoboa. Walikalia viti vyetu kwa miaka mingi sana, lakini mwaka huu wanaachia viti vyetu. Walikalia watoto wetu kwa muda mrefu sana, lakini mwaka huu watoto wetu wanaenda shule. Walikalia biashara zetu kwa miaka mingi sana. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, tangu tunapomaliza semina hii, kaangalie ratiba, kaangalie muongezeko wa biashara yako. Tutakapomaliza hii semina, kaangalie tabia ya biashara yako, utagundua ya kwamba mfalme ameingia kazini. Maana biashara yako kama ilikuwa inazaa mara mbili kwa siku au mara moja kwa siku, utashangaa vinaanza kuja double double. Mfalme ameingia kazini. Natangaza kwa mara nyingine, mfalme wa vita ameingia kazini kwa sababu anataka kazi yake isonge mbele. Kazi ya Bwana haiwezi kwenda mbele kama hakuna pesa. Na kwa sababu hiyo ameamua kufungulia madirisha mbinguni, sio milango, madirisha mbinguni kwa ajili ya watu wake, ili kazi ya Mungu inapotazamwa kila mtu aseme hakika kumbe ni vyema kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu kila akitazama watu wa Mungu wanabarikiwa, watu wa Mungu wanabarikiwa, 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 wanabarikiwa. Na tangu sasa ndivyo ilivyo. Tangu leo unaanza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusimame, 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 tusimame. Simama, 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 simama. Mimi nikijaga hapa kanisani huwa nashindwa kuelewa. Yaani nikiwa na 500 za gobore gobore huwa sitoi sadaka. Yaani afadhali nikae tu. Sasa usifuate ya kwangu. Najiuliza, hivi kama mimi siwezi kula shilingi 500 pale kwa mama ntilie, hivi Mungu ana Kwa mimi ninachofanyaga naacha tu. Alafu kesho nakuja na noti nzuri. Kwa hiyo shika sadaka yako nzuri ili tuende kwa Bwana.
Jesus.
Shika sadaka yako nzuri tuende kwa Bwana.
Hallelujah.
Kamata sadaka yako nzuri tuende kwa Bwana.
Shika sadaka yako tuombe. Nyosha mkono wako alafu tuombe kwa ajili ya sadaka. Nyosha mkono wako kwa ujasiri ukiwa umekamata sadaka yako, alafu tuombe. Baba naomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tuko hapa kwenye madhabahu hii. Kusudi letu tunaleta sadaka kwenye madhabahu yako. Tumefundishwa kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo ni siku ya Ijumaa, siku ya sita, siku ambayo Mungu alifanya ukamilifu katika uumbaji. Tunajikabidhi kwako tukikiri kwamba wewe ndiye uliyetuumba. Sisi tuliumbwa kwa mfano wako na kwa sura yako, na ukatupa pumzi ya uhai puani tukawa nafsi hai, na ukatupatia utashi tofauti na viumbe wengine, tujue namna ya tunavyopaswa kufanya mbele zako, na tunajua mema na mabaya, na tunajua moja ya vitu ambavyo vina nguvu katika maisha yetu na vinaweza kuleta mahusiano yetu vizuri na wewe ni sadaka. Na sasa tunataka kukutolea sadaka. Tuomba Mungu angalie mioyo yetu, nia zetu na nafsi zetu, lakini pia tunakuomba usiangalie kiasi ambacho tunakileta kwenye madhabahu yako. Angalia nia yetu ya ndani, mioyo yetu na kusudi letu kwako, na hasa mioyo yetu kama dhabihu iliyo hai kwako. Kwani namuinua kila mmoja wetu jioni ya leo mahali hapa kwamba sasa tunataka kukuletea wewe sadaka. Tunaomba utukubali tulete sadaka zetu hali tulivyo. Tunajiachilia kwako, tunaomba utabakari sadaka zetu kama vile ambavyo ulipokea sadaka ya mtumishi wako Abeli na ukapokea na moyo wake. Tunaomba utakapokuwa unapokea sadaka zetu usiache kupokea mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Basi tuanze kutoa sadaka tangu kule mwisho, alafu turudi tukae tufanye maombi sasa.
Wewe ni Bwana.
Tufanye haraka haraka.
Amen. Unatawala.
Inua mkono wako. Mandarabakuria ndarabasika. Rikandorobosakanda. Rapapapasakata. Mandereko seketeria pakuria. Rapakoko seketere bakota. Rikonda mando. Rimandarabakokosika. Rimande koko santaria bakuria. Mando sata. Rikonda mando. Rikindiria bakurianda. Mando rikidia mando. Oh my Lord, my God. Ninaona mtu anahamishwa kutoka kwenye kiti. Alikuwa amekalishwa kwenye kiti. Kimekaa kama vile, kimekaa kama chungu vile. Naona mtu anahamishwa. Ninaona mtu anahamishwa kama vile Wakolosai inavyosema, Yesu alikufa msalabani akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza, katika ulimwengu wa giza, akatupeleka katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake. Naona mtu anabebwa na malaika, anahamishwa kutoka kwenye kiti cha wachawi, anapelekwa mahali alipokuwa anastahili kuwepo. Rikando mandarabakurianda rikandoria basaka raposakandoria bakuria rimandaria basataria bakosira, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mkono wako, inua mkono wako. Namwambia Yesu kitu, namwambia Yesu kitu, ninamwambia Yesu kitu, na atateremka, atapita kwa kila mtu hapa, atapita kwa kila mtu. Nguvu ninayoiona sio ya kawaida humu ndani, nguvu ninayoiona sio ya kawaida humu ndani. Kuna watu ambao wow, yale maagano ya kichawi ambayo yalikuwa yamewekwa ndani yao bila wao kujua, yaani Mungu anayang'oa, Yesu anayang'oa kwa nguvu kabisa, anayaondoa kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa. Naona uvimbe ndani ya tumbo la mwanamke unaondoka, unayeyuka, unayeyuka, unayeyuka. Ninaona, ninaona, naona. Jesus, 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 Yesu, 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 Yesu. Ni kweli tumekukosea tena mara nyingi sana, mara nyingi sana, mara nyingi sana, mara nyingi sana. Ingia kwenye maombi, anza kuomba, anza kuomba. Namwambia Yesu kitu, alafu ataanza kutenda, ataanza kutenda katikati ya umati huu, ataanza kutenda, ataanza kutenda. Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Baba, nakuja mbele zako kwa unyenyekevu kabisa. Nimekukosea mimi, nimetenda vibaya mbele zako Yesu, wala sistahili kusimama hivi ninavyosimama, lakini Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mnyonge, mimi ni mtenda dhambi. Baba, ninaomba rehema mbele zako Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu. Ninakuja mbele zako kwa niaba ya watu hawa waliosimama mbele zako Baba, wameshtakiwa sana, wameshtakiwa sana na adui. Adui amewashtaki mara nyingi, Jehova amewashtaki mbele zako Baba, na wakawa na uhalali juu yao, wakawa na uhalali juu ya biashara zao, wakawa na uhalali juu ya ndoa zao, wakawa na uhalali juu ya uzao wao, wakawa na uhalali juu ya huduma zao. Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu Yesu, ninaomba rehema Baba, ninaomba uturehemu, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamehe Baba. Hama kutoka katika kiti chako cha enzi, amia kiti chako cha rehema, amia kiti chako cha rehema, amia kiti chako cha rehema Baba, uanze kurehemu mmoja baada ya mwingine. Kwa toba hii Jehova, upate uhalali wa kuingia kwenye maisha ya kila mmoja aliyeko hapa Jehova, na kuingia kwenye maisha ya kila mmoja aliyeko hapa Jehova. Jehova rehemu, rehemu Jehova, rehemu Jehova, rehemu Yesu, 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 rehemu Yesu. Usamehe Yesu, usamehe Yesu, samehe mwenye biashara yake ambaye Jehova ulishindwa kuingia kwenye biashara yake kwa sababu katika biashara yake alikukosea. Mrehemu Bwana, mrehemu Bwana, mrehemu Jehova, mrehemu Bwana, umkalishe tena katika kile kiti anachostahili. Wabebe tena Baba, wabebe sasa, wabebe sasa, wabebe sasa, wabebe sasa, wabebe sasa, wabebe sasa. Mandora basaka rimanderia bakuria nandori kanda rabasaka rapa papa sakata rimandori bakuria mandori basakando rikanda rabasaka mandora basaikoria bakuria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mfalme amekuja, mfalme amekuja, mfalme anakuja, amepita, anapita kiti baada ya kiti, kiti baada ya kiti, kiti baada ya kiti. Hakuna uchawi utakaovumilia, hakuna aliyeteka biashara yako atakayeweza kuvumilia, hakuna aliyeteka ndoa yako atakayeweza kuvumilia, hakuna aliyeteka Roko sekete. Matoseke pakuria masita. Rapapapasaka. Umeanza biashara mara ya kwanza imekata. Mtaji wote ambao uliupata umeondoka. Kila unapoanza unakata. Kila unapoanza unakata. Kila unapojaribu kila namna inakataa. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea haraka, sogea. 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 Sogea haraka, sogea haraka.
Jesus. Jesus. Usifanye haraka ya kuondoka.
Wale watu ambao wameokoka jana, kesho saa 3 tutakuwa hapa kwa ajili yako tu. Kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Fanya haraka, sogea haraka. Sogea haraka. Sogea haraka.
Ukishafika hapa funika macho.
Sogea haraka.
Jesus.
Sogea, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Yes.
Sikiliza. Sikiliza. Shetani hawezi kukuachia hata siku moja ufanye biashara ukafanikiwa. Maana anajua ukifanikiwa kanisa limefanikiwa. Ukifanikiwa tu huduma zimesonga. Anajua hicho kitu. Kwa hiyo anachofanya, kila unapoanza anahakikisha anakukatisha tamaa. Kila unapoanza anahakikisha anakata. Kila unapoanza anahakikisha anatuma matunguli kwenye chumba unachofanyia biashara. Sikiliza, tuko hapa kwa ajili ya kuharibu ufalme wa giza. Tunamtangazia tangu sasa ya kwamba biashara ni za kwetu, sio za kwake. Tangu sasa, tangu sasa. Mpokeeni mwenye mtoto. Mpokeeni mwenye mtoto. Mpokeeni mwenye mtoto. Tunapoomba hapa, kila ambaye amenyonya biashara yako, kila aliyefanya juhudi za kuangusha biashara, kila aliyefanya hivyo, umaskini unamwendea, alafu utajiri unakujia. Usiogope, kwa sababu mfalme wa vita, mfalme wa vita ameteremka hapa ili akusaidie. Hatuwezi kuendelea kuendesha kanisa kila siku kwa hasara, kwa sababu adui amekamata biashara. Hakikisha unasogea huku mbele kabisa, maana kuna moto unateremka hapa kwa ajili ya biashara tu, kwa ajili ya biashara. Unafunguliwa, mume wako anafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa, biashara yako inafunguliwa. Hivi ninavyozungumza, vile hivi ninavyozungumza hivi, yale matunguli ambao waliyafungia pale getini, kwenye geti la mlango wa biashara yako, yanaanza kuondoka, yanaanza kuondoka, yanaanza kuondoka. Ninatuma moto, natuma moto, moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye mlango wa biashara yako, natuma moto kwenye mlango wa biashara yako.
Yes. Yes.
Tangu sasa, tangu sasa, yalipuke, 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 yalipuke. Yes, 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 yes. Yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Ninaona unahamishwa. Naona unahamishwa.
Yes.
Naona unahamishwa. Mandasaka.
Kwa jina la Yesu.
Rikandara mande robo saka. Naona unahama, unahama, unahama.
Yes.
Unahama.
Yes.
Unahama.
Yes.
Unahama.
Yes.
Mandara saka ndori ya bakuria.
Shaka.
Inua mkono wako wa kulia. Mkono wako wa kushoto weka kichwani.
Rakapa.
Naona unahama.
Jesus.
Unahama, unahama, unahama.
Yes.
Moto.
Yes.
Moto teremka.
Yes.
Teremka moto.
Yes.
Moto toka mbinguni.
Holy Ghost
Moto toka mbinguni. Moto toka mbinguni.
Holy Ghost
Unateremka. Unawalamba wale wachawi ambao walikuwa wamekuonea muda mrefu. Unawalamba waliokwenda kwa waganga kwa ajili ya kukausha mali yako. Wanaaibika, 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 wanaaibika.
Yes.
Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vitu vinahama, vitu vinahama. Vitu vinahama. Vitu vinaondoka. Vitu vinaondoka. Ninaona, ninaona.
Kuhamishwa kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuhamishwa, ni saa ya kuhamishwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni saa ya kuhama, ni saa ya kuhama, ni saa ya kuhama kutoka kwenye biashara ndogo na kwenda kwenye biashara nyingine, na kwenda viwango vingine, viwango vingine vya kibiashara. Hebu mimine moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana kitu. Kuna watu wanashangaa shangaa hapa. Hii ni saa ya kuhamishwa. Wingu la Bwana limeteremka mahali hapa. Wingu la Bwana limeteremka mahali hapa. Wingu la Bwana limeteremka mahali hapa. Tangaza, anga sikia, ardhi sikia, popote ulipokamata, popote uliponyang'anya biashara, achia, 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 achia biashara, Ya jambo na wale wanahitaji kuokoka, kesho saa 3 tutakuwa na semina na maombi kwa ajili ya wale wote ambao wameokoka ili wasirudi nyuma.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu yote miwili, piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Hebu tulia hivyo tumshukuru Mungu. Alafu kabla hatujamshukuru Mungu, naomba tuelewe kwamba kesho semina yetu inaendelea saa 9 tunaanza. Tafadhali saa 9 wa kwaya na wa kusifu na kuabudu sio saa 9. Tunawaomba mjitahidi ikiwezekana saa 8 muwepo. Alafu kesho ni siku ya seli, tafadhali. Hivi hivi tulivyo, kila watu wakatawanyike kwenye seli yao. Amina. Mimi nadhani wiki hii tumefundishwa, tumehekimishwa, tumeelewa namna tunavyopaswa kutii. Biblia inasema kutii ni bora kuliko sadaka ambayo tumekuwa tukijifunza hapa. Kwa hiyo naomba tafadhali kila mtu aende kwenye seli kesho. Seli saa 12 inaanza, saa 1 kamili inaisha. Nafanya maandalizi mengine yote ukijiandaa kuja hapa saa 9. Amina. Amina. Tafadhali kesho mjue kesho inabaki kesho na kesho kutwa tu semina. Siku mbili tu zimebaki. Jamani, nyingi chache. Basi naomba tuje kwa wingi. Lakini hebu tumshukuru Mungu kabla hatujaondoka na kuenenda kwa amani ya Bwana. Tutakapokuwa tunatawanyika, tafadhali wana maombi na waombaji wote mnatakiwa kubakia.
Basi naomba tumshukuru Mungu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu uliyejaa neema, asante mwaminifu kwamba watoto wako tulikaa mahali hapa penye mlima mtakatifu kwa ajili ya kula chakula cha uzima. Mungu uliye mwaminifu, umetulisha kiroho, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Ni saa ambayo sasa mwaminifu tunaondoka mahali hapa kuelekea majumbani kwetu. Mungu usiyeshindwa, naomba utawanyike pamoja nasi, ukamshike kila mmoja mwaminifu. Wewe ukatangulie uliyejaa neema, nasi tukafuate hatua zako. Ukatulinde Bwana usiku mzima, ukabariki wanaokwenda kwa vyombo vya moto. Wewe Mungu ukawashike na mkono wako, ukawafunike mwaminifu, yule adui asipate nafasi juu ya watoto wako hawa. Funika kwa damu yako takatifu. Tunapoondoka mahali hapa mwaminifu, uso wako uende pamoja nasi, utukumbatie Bwana, utufunike, utuamshe kesho wazima wenye nguvu na afya tena, tukaweze kufika mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kutukuza na kushangilia wewe uliye Baba yetu. Asante kwa sababu Mungu wetu hutatuacha. Ni katika jina la Mungu Baba,